Na hapa tuko na Adolf Mtasingwa ambaye yeye pia ni sehemu ya manahodha wa Azam FC.
Ndio.
Bwana kaka, kwanza wewe binafsi uhali gani? Tujuze pia hali yako baada ya hapo katikati kupata injury kidogo na kurejea, hali iko vipi mpaka hivi sasa?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, nimerecover vizuri, kama unaona sasa hivi nipo sehemu ya timu. Nimefixture kwenye some games. Namshukuru Mungu naendelea vizuri, niko vizuri sasa hivi.
Wakati tuko Nairobi pale Kenya, wakati wa press ya Nairobi City Stars na Azam FC kabla ya mchezo, ulikuwa unaongea lugha ya Kiingereza kwa ustadi mkubwa sana. Watu wakawa wanauliza, bwana, mkikutana siku na Adolf muulize yeye kasoma shule gani hizo ambazo zimefundisha Kiingereza hicho?
Mimi nimesoma Msimbazi Mseto. Nimesoma kuna shule moja kwanza inaitwa Kasulu, nikasoma na Msimbazi Mseto, nikaenda Loyola High School, alafu baadaye Tambaza.
Lugha imetokea wapi kati ya maeneo hayo? Yaani sehemu ambayo unahisi hapa iliniivisha hasa?
Na Loyola kwa sababu si nani ni English medium. Loyola ndo ambapo msingi umetokea kwa kiasi kikubwa, yes.
Sawa sawa. Intake yako wakati unaingia Azam FC Academy ni intake ambayo ilikuwa ina wachezaji wengi wenye talents. Hapa nikimzungumza mtu kama Yahya Zaid, Shabani Chilunda, akina Abbas Kapombe. Kwako wewe unaizungumziaje generation ambayo mliingia na mwendelezo wa kile ambacho kinafanywa na Azam FC kwa hivi sasa?
Na kwanza ni uwekezaji mzuri kwa sababu unakuwa unatengeneza ile msingi mzuri katika timu, na kama unavyoona sasa hivi asilimia kubwa ya timu yetu ina watu ambao wametoka kwenye academy, msingi mkubwa unatokea hapo. Kwa hiyo nadhani ni program nzuri na namshukuru Mungu, wengi wetu tunaendelea vizuri na tunazidi kufanya vizuri kwenye ngazi ya klabu na pia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni jambo zuri na ningeendeleza kuwasisitiza au yani niseme ni ombi la kuwasisitiza kuendelea kuinvest zaidi na zaidi, haswa katika kutafuta vijana kwa ajili ya kuisaidia Azam FC na timu ya taifa na hata pia wachezaji wenyewe kucheza professional football nje ya Tanzania.
Safari yako ya kielimu pamoja na mpira, kwa sababu wewe inaonekana ni mtu ambaye ni elite, iko vipi hasa? Hichi ni kitu ambacho pia watu wanatamani kujua, kwa sababu umesoma mpaka ngazi za juu, lakini vile vile unacheza mpira. Malengo yako na taaluma yako, elimu nje ya mpira iko vipi?
Sio rahisi kutokana na naweza nikasema na system ya elimu ambayo tulikuwa nayo inakuwa inawia vigumu sana kuweza kubalance vyote viwili, lakini namshukuru Mungu, ni neema ya Mungu naweza nikasema nimeweza kufanikisha hilo. Nilipata scholarship ya kusoma nje, lakini mpira ndo ambao uliokuwa umesababishia mimi niweze kupata hiyo nafasi ya kusoma nje. Na kama tungekuwa tunatengeneza zaidi hiyo mifumo hapa ya kuweza kuwekeza kwenye mpira, yani sio tu kwenye mpira, kwenye vipaji ambavyo watu wanavyo ambavyo vitaambatana na elimu, yani mfumo wa elimu wewe unaweza kusupport na vipaji ambavyo watu waliokuwepo navyo na kuvikuza, nadhani tutaweza tukapata watu wengi ambao wana ubora zaidi katika na ufanisi mkubwa katika nyanja tofauti tofauti, sio tu katika upande wa elimu. Unaweza ukafanya sehemu zote mbili, kwa sababu elimu ni kama msingi wa mambo mengine yote. Kwa hiyo kama elimu yetu inakuwa inaweza na ina favor kukuza vipaji ambavyo watu wanavyo, basi nadhani ni jambo zuri. Mimi namshukuru Mungu nilipata nafasi kupitia mpira ambao ikanipa kufungua wigo mkubwa zaidi wa kuweza kuexplore, naweza nikasema kwa upande wa elimu na upande wa michezo pia.
Ilikuwa ni bachelor chuo nje?
Ndio.
Okay. Ilikuwa ni bachelor nini ambayo umesoma?
Uchumi.
Uchumi. Baada ya kumalizika kwa career yako ya mpira, una malengo ya kuendelea na mpira au unataka urudi kufanya shughuli za kiuchumi? Au hata saizi unafanya vyote kwa pamoja? Kwa sababu kuna mchezaji, ni kuibia siri, kwenye timu za ligi kuu, yeye bwana, licha ya kuwa mchezaji wa hiyo timu, lakini pia ndo mhasibu wa hiyo timu. Kwa mazoezini siku nashangaa tunamuita bosi bosi, nikauliza vipi, sasa bwana ndo mhasibu wetu huyo.
Yeah, unajua career yetu ni fupi, unaona. So muda huu ambao tunaotumia katika mpira ni kama ni muda mwingi Watu wanaweza kaona ni muda mchache, career ni fupi, lakini inakuwa exhaust kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni tuseme ni kutafuta elimu sahihi, kwa sababu sidhani kama ni rahisi kufanya kila aina ya biashara au ya uwekezaji ambao upo nje ya kazi yetu sisi, kutokana na muda mwingi unakuwepo uko uwanjani. Kwa hiyo tunajitahidi kujifunza kuwekeza sehemu sahihi, umeona, na pia tuko familia sana na mpira, unawekeza muda mwingi kwenye mpira, kwa hiyo mara nyingi ni rahisi sana kuangukia katika mpira. Ila wengine, mimi na passion na mpira, napenda kutazama mpira, kusoma mpira, kwa hiyo naweza nikaangukia kwenye mpira, lakini pia unaweza ukawekeza sehemu nyingine ambazo inakuwa ni sehemu sahihi za kuwekeza kutokana na aina ya kazi ambayo sisi tunawafanya. Lakini kwa asilimia kubwa nadhani nitabaki kwenye ulimwengu wa mpira kutokana ni number one passion. Sasa hivi ni nacheza, lakini baadaye naweza ikawa kwa upande labda wa scouting, kwa upande wa coaching, it depends hivyo. Lakini at the same time kuna aspects zingine za kimaisha, biashara na aina za uwekezaji ambazo zitani favor mimi kutokana na career ambayo naifanya.
Kuna kipindi fulani kulikuwa kuna tetesi za Adolf kuondoka Azam na ikisemekana kwamba hata kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa tayari zimeisha anza mazungumzo na wewe. Ni jambo ambalo hatukupata nafasi ya kuthibitisha kutoka kwa mchezaji mwenyewe, lakini pia hapa unaweza kutujuza kile ambacho kilitokea, lakini malengo yako ndani ya Azam hivi sasa.
Kwanza tupo katika position nzuri tuseme, hatuku target kuma, yani hapa tulipo by now haikuwa ndo target as a team kuwa kwenye third place, kwa sababu tulikuwa tunagombania kumaliza nafasi ya kwanza, lakini tuna cup games ambazo ndo main concentration na focus yetu ipo huko, na mimi kama part of the team, kama unavyojua nimekuwa nje kwa muda mrefu, so my main focus ni kucheza na kuisaidia team as much as I can kutokana na chances ambazo nilizozipata. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi asilimia kubwa ya kichwa au na concentration yangu ipo kwenye kurudi kucheza, umeona. Kwa hiyo ndio main target. Kwa upande wa labda interest na nini always waga zinakuwepo depending na how unavyo perform na uhitaji wa timu au na mazingira yanavyokuwa. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema ni heshima na namshukuru Mungu kutokana na kupata hizo interest za hapa na pale, lakini kwa kiasi kikubwa my main focus ni kucheza, na ambacho ndio kitu ambacho nakiangalia kwa sasa na klabu nakuwa na, kwa sababu bado na majukumu ya kimkataba na Azam. Kwa hiyo ndio concentration yangu ya kwanza na target yangu kubwa nipo hapo.
Kwenye mechi kati ya yaweza kuwa 6 au 7 kutokana na vile ambavyo mtaperform ambazo zimebakia kwa michuano yote msimu huu. Kuna game mbili ambazo zinazungumzwa sana ambazo pengine zinaweza zikawa zinabeba ama hatima yenu ama ya wapinzani wenu kwenye kuamua mwisho wa msimu nani anaondoka na kitu gani. Mechi zenu mbili dhidi ya Yanga tarehe 21 na tarehe 24 back to back. Kwako zinakupa picha gani?
Naweza nikaenda tofauti kidogo na mlengo wa swali, lakini waga kama wachezaji the best way ya ku prepare kwenye games ni kuangalia kile ambacho kipo mbele yako. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tarehe 12 tuna mechi na Fountain Gate. Umeona, ukiwa overlook Fountain Gate ukasema una concentrate na mechi ya Yanga na uka perform vibaya kwenye games previously kabla ya kucheza na huyo Yanga, it means ikifika kwenye ile game basi, kwa sababu at the end of the day it's just one game ina 3 points au ina cup game ambayo ni ukishinda unaenda final, usiposhinda unabaki maybe utamaliza nafasi ya 4 au whatever, lakini the main focus ni nani? Ni kile ambacho kipo mbeleni, kwa sababu kama una perform vizuri, una mechi Jumamosi, lakini una train vizuri katika wiki, inamaanisha una chances kubwa sana za kuperform vizuri kwenye hiyo mechi ambayo ipo at the end of the week. Kwa hiyo tukiperform vizuri na Fountain Gate, perform vizuri na mechi ya nyumbani after Fountain Gate, mpaka tunavo consistency ya performance nzuri ndio inatupa picha nzuri, na hata kwenye hizo big games ambazo zinaweza zikawa kama wanavyosema kwamba zita determine destiny ya kwetu sisi au ya kwao, lakini destiny yetu sisi ipo kwenye mikono yetu. Hatuwezi kuconcentrate sana na mpinzani, always have to concentrate kwenye kile ambacho unacho wewe mkononi. Na sisi tunachojiangalia sisi wenyewe tuna prepare mechi na Fountain Gate, and then tukimaliza hiyo tuta prepare na mechi nyingine. Kwa hiyo tunaangalia tu consistency ya performance nzuri kuelekea mwisho wa msimu.
Ipi mechi yako bora zaidi kwa kucheza kwenye karia yako ambayo hata uliporudi kitandani chumbani kwako ukaona tabasamu tu ukikumbuka yale matukio yaliyotokea?
Naweza nikasema cheza na Yanga hapa nyumbani. Tulishinda nadhani goli 1. Yes, kuna mechi nyingine naweza nikasema na Yanga pia ilikuwa Taifa tulishinda 2. Nadhani kwenye tactical aspects nilikuwa required kufanya kitu ambacho sijawahi in my career, umeona, especially kwenye upande wa tactics na vitu kama hivyo. Naweza nikasema nazikumbuka hizo games mbili. Kuna game tulicheza na Singida hapa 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 Chamazi, tulishinda 2, nakumbuka hivyo na nini. Yeah, those are the games ambazo, yeah, with good performance. Also na nani, mechi na Guinea, tulicheza mechi na Guinea na with the national team. Nakumbuka nilicheza game na umwa hivyo na nini, yeah, hivyo na nini. Demands zilikuwa kubwa, lakini shukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni a game ambayo ina decide kama tunaenda AFCON au hatuendi. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri. Yeah, game nzuri sana.
Kwako kipi ni bora, kucheza kiungo wa chini peke yako au double pivot na mtu mwingine?
It depends. Depends na system na aina ya mtu ambaye anacheza naye pia. Hivyo na nini au aina ya mpinzani tunaocheza naye. Kama tunacheza 4-3-3, yes, ni kae peke yangu. Lakini kama ni 4-4-2 au 4-2-3-1, yes, na mtu mwingine pia. Na sometimes it's a joy kucheza na baadhi ya wachezaji, ukishare nao responsibilities pale inakuwaga ina kazi inakuwa rahisi. Yeah.
Kiungo gani ambaye ushawahi kukutana naye akakupa bato nzuri ukasema yes, nimeenjoy mpira?
Muda athiri haya. Muda athiri haya. Of course sasa wengine hao nani majina nakuwa nashindwa kukumbuka. Kuna kiungo nilikuwaga nikutana naye KMC, Kenny, anavaa jezi namba 8. Yeah, Kenny Ali, yes, yeah, mzuri. Kuna wapi pale JKT, Ali, is good, very good, very good on the ball. Tulivu, yani wachezaji ambao wana utulivu kwenye mpira, yeah, hivyo na nini kwa au naweza nikasema wengine wapo, lakini kukumbuka some games, kuna yule unakutana naye the first game ameperform vizuri, second game akaperform vizuri pia. Yani kwamba unakuwa unajua wewe mwenyewe kwamba okay, ilikuwa tough.
Kuna swali hapa ambalo nataka nikuulize, linaweza ikawa kama si la mwisho basi la pili kutoka mwisho, lakini ni elimu pia ambayo ya kuwapa watu wengine. Wachezaji wa mpira ni watu ambao wamekuwa wakipokea maneno mengi hasa kutokana na kupanda na kushuka kwa performance yao. Moja kati ya maneno hayo ni namna wanavyo handle maisha yao ya kimahusiano, kwa maana ya kwamba mpo katika position ya kupokea vishawishi vingi hasa kutoka kwa jinsia ya kike, whether ni kwenye mitandao ya kijamii au kutafutwa live. Ni namna gani nzuri ya mchezaji hasa ambaye anachipukia ndo anaanza kupata jina na anapokea sana hii pressure, kwa sababu ni ipo?
Yeah, ipo. Tuseme kazi tunayofanya inakupa access, inakupa labda uwezo wa kuwa na influence au kupata vitu kwa tuseme kwa urahisi kwa kiasi fulani. Si labda kwenye upande labda wa mahusiano, no, kwa vitu vingi. Sasa ni wewe unatumiaje hiyo access kwa vitu positive au vitu negative, kwa sababu hivi vitu vyote vitakuwepo katika level yote unaokuwepo, mambo yote ni yapo. Sasa ni wewe na targets au na vipaumbele vyako umejiwekea ni nini, kwa sababu uzuri naweza nikasema sisi ambao tunacheza mpira katika generation yetu hii tuna advantage ya tunaona nani amefanikiwa kwa kiasi gani na nini alikuwa anafanya na jinsi gani alikuwa anakifanya. Nikifanya hiki kitanipeleka wapi, hiki kitanipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo ni kuchukua ile mifano chanya ya watu ambao wameweza kufanikisha. Umeona watu wameperform katika level nzuri kwa muda mrefu, utauliza ni kitu gani kimewafanya. Kuna namna ya kuhandle maisha yako off the pitch. Sio kila mtu lazima akupangie hivyo, lakini chochote ambacho unachoona kina affect your performance, kina affect uwezo wako uwanjani, concentration yako uwanjani, kwa sababu lazima uweze kujipima kama mchezaji kwamba mimi kadri ninavyozidi kwenda nina progress, yani napiga hatua kwenda mbele au napiga hatua kurudi nyuma. Kwa sababu kwa mfano kama kwenye season kuperform vizuri mechi 5, 4, 6 haitoshi, inabidi uperform mfululizo msimu mzima uweze kuwa na performance. Yani tukipiga Overall performance ni kwamba umeperform vizuri msimu mzima. And then msimu unaofuatia ni kwamba unajaribu kuperform zaidi, yani kwa ile bar uliyoiset uizidi au ifanane na ile isishuke. Sasa hapo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha iende juu au ishuke. Sasa uzuri sasa hivi kila kitu kipo wazi, unajua hiki kitanipunguzia, hiki kitaniongezea.
Wewe nani alikuwa role model wako wakati unakuwa?
Kobe Bryant. Kobe Bryant.
Bwana, inawezekana kuwa na role model nje ya mpira.
Yes. Yeah, Kobe Bryant. Kobe Bryant. Of course ndani ya mpira ni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, yes.
Kwa hapa ndani?
Kwa hapa ndani naweza, yes, of course na mfano uzuri sisi tuna advantage na tuna players kwenye timu yetu ambao wana maximum level ya commitment. Captain wetu Himid Mao. Yes, yeah, hivyo kwa kuna John Bocco alikuwepo hapa kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye academy kipindi hawa ni senior players. Kwa hawa ni watu ambao mimi nimewaona wakifanya kazi katika level kubwa kabisa hivyo na nini na commitment yao ilikuwa ni kubwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.